Kuna wasanii wengine tushafanya nao kazi na kuna wengine zaidi pia nafuatilia juu management yangu iko hapa hivi nashughulikia hiyo kitu. So tutafanya kazi.
Sawa. Jamani,
Classic.
Yeah.
Huwa kolabo zako unazifanyaje? Huwa wewe ndo unachagua msanii ama management wanakuambia huyo msanii ni mkali? Yani huwa ni criteria gani unatumia ndio ukachagua collab?
Unajua we kama msanii, kuna msanii mwenye unamsikizaga tu hivyo unasema huyu tukifanya kitu tunaweza vibe sana. So mi nahakikisha nimemwambia manager bana, kuna mtu fulani mi naona tukifanya naye kitu tutakuwa na kitu kikubwa sana. So manager naye anamsikiza na ananisikiza mimi, anaona huyu msanii wangu anaweza fit kweli naye. So tunahakikisha management yangu inashughulikia, tunafanya kazi.
Kuna mtoto wa kike hivi majuzi alijitokeza akasema ako na mimba yako, akachora mpaka kwenye bango akikutafuta kule Kenya. Sijui kama ukatoka kwenye interview ukasema umfahamu na ikawa imenyamaza hivyo, ila yule mtoto wa kike akazidi kuzungumza kwenye media akisema kwamba ana ujauzito wako, mpaka sasa hivi imefika miezi 4.
Yeah. Hilo jambo ninalirudia tena, nilisema huyo msichana simjui, na wewe kama unavyosikia huyo ni video vixen, si ndio? Na katika kazi zangu nyingi ukiangalia hakuna msichana kama huyo ameshatokea kwa ngoma yangu ama kwa video, na sinanga mahusiano na yeye. Na sisi yani kasumba yetu, yani sisi kama kabila yetu hatuachagi mtoto wetu nje yani. Ingekuwa ni mtoto wangu yani ningeenda nimchukue na niishi naye, umeona? Hakuna venye naweza shindwa kuishi na mtoto wangu. So huyo msichana simjui. Kapuri mimi nasikiaga tu huko India, na mimi ni B Classic ni wa Kenya. Huyo labda ni B Classic wa India, siwezi jua. Umeona? Yeah.
jamani, nafikiri tuko sawa.
Labda kwa ambaye hajaangalia ngoma unaipataje yani?
Kwa mtu ambaye hajacheki.
Nyimbo iko pale kwa YouTube channel yangu ni B Classic 006. Unaenda tu pale vile una subscribe, unafinya kengele, una share na mabeshte wako wote. Na pia IG pale vile wananifollow kama B Classic 006. Twitter pale ni B Classic 006 pia, na Facebook kwa page yangu pale ni B Classic 006. Naomba Watanzania wote, ni ndugu zangu wa Kenya, wapi, yani nchi zote, yani waende pale tu kwa YouTube channel, wasupport huyu kijana na Mungu atawabariki sana. You never know, kesho mimi nitakuja kusupport ndugu yako. So enda unisupport na mimi nitashukuru sana kwa love yenu.
Kuna swali
Ngoja nimalizie kitu kimoja hapo kidogo.
Yeah.
Sorry. Ingawa umesema uzungumzie, lakini ningetaka ufafanuzi kidogo.
Yeah.
Kuna kipindi nahisi ilikuwa ni ile wife material ya Eric Omondi ilikuwa inaendelea.
Yeah, yeah.
Nilikuona kwenye picha nafikiri Citizen, sijui ni media gani ile, Citizen, eh?
Yeah.
I think. Nahisi kuna controversial ulijaribu kutoa maneno fulani kwamba unamwona Gigy yuko kwa Eric Omondi.
Yeah.
Mambo ambayo yanaendelea hujayapenda na upo tayari kudundana na Eric Omondi kwa sababu kamchukua Gigy Money. Na sasa hivi umeulizwa kuhusiana na Gigy Money, haupo naye kwenye mahusiano. Sasa mimi nimejaribu kuwaza ilikuwaje uzungumzie mtu ambaye haupo naye kwenye mahusiano, useme Eric Omondi utadundana naye kwa sababu kamchukua Gigy na utuambie kwamba haupo kwenye mahusiano. Hebu tuweke wazi kidogo, ilikuwaje na kwa nini uzungumzie hivyo?
Sasa hapo umekuja penyewe. Sasa hiyo ndo sababu sasa. Fadhali hata umekuja ukafika kwenye sababu. Hiyo ndo sababu na ndo maana imefikia mpaka leo hii siko na yeye.
Hebu weke wazi kidogo, sijakuelewa vizuri.
Yaani sababu ni imani
Si ndio sababu yani yako, yani jamaa alivyomchukua yani ndo sababu hiyo.
ya wewe kuachana na
Na Gigy, yeah.
Alicheat tena.
Hivyo. Alinicheat. So nikaona sio kesi, nikabidi nicheze kivyangu mimi pia.
Kaona sio.
Yeah.
Eric Omondi ulijaribu kuachana naye au ndio ulimaliza ilikuwaje? Au Gigy ulihusiana naye akasemaje?
Si na wanaume unajua huwezi fuata mwanaume kumwambia oh si nini nini nini. Alafu si pia tuko kwenye muziki na unaelewa tu mambo ya muziki venye yanakuanga. So mambo mengine tu tuna relax, tunatulia. You never know, labda kuna siku pia atajiingiza kwenye 18. Unajua? Yeah.
Uliongea na Gigy au uliamua kumaliza ilikuwaje?
Mimi nilimaliza tu hiyo story. Just sikutaka story mob sana. Imeshatokea, imetokea, so huwezi rudisha kitu nyuma. Yeah. Yeah.
Swali yangu kwa Mwizi na Classic, maybe management watakueleza umespend shilingi ngapi kwa hii production ya miezi 6?
Ningependa sana niseme tumespend hela ngapi, lakini kikubwa nachojua tu tumespend hela nyingi na ni hela ambayo inaweza ikanunua magari 6. Wakuelewa atakuwa ameelewa.
Aina gani ya magari?
Tuseme gari hizi ndogo ndogo kama Crown 6.
Okay, kwa hiyo kisikali video Crown
Naweza kanunua Crown 6.
Yeah.
6.
Yeah.
Asante, ile swali amekisha. Bana, neno la mwisho kwenda kwa mashabiki kuhusiana na kufuatilia kazi za B Classic
Mwanzo nitashukuru tena kwa media kufika hapa na kuhakikisha kwamba mmechukua muda wenu kuhakikisha kwamba mnatusikiza kwa jambo letu. Kwa mashabiki wa B Classic 006 watarajia kwamba ndo mwanzo tu, ndo B Classic ameanza kuachia madude na tutarajie madude back to back. Yaani fisikali mkihisi kwamba mnataka kingine semeni, tutaachia muda, hata kama ni kesho, hata kama ni sasa hivi, zipo tayari zimepanda. Ni kuziweka tu public pale na mtaziona. Na kwa watu ambao wasanii ambao wanamwangalia B Classic sasa hivi, inabidi mrudi studio tena muongeze nguvu zaidi, sababu msanii yuko tayari, yeye anakimbia kwenye speed ya 120.
Yes.
Lakini tu pia
Ali amenitengeneza hapa.
Yeah.
April 14 uliposti picha ya Harmonize na Rayvanny kipindi ambacho mlikuwa mna sintofahamu ya wale wawili, na ukaandika kuwa utadrop ngoma ambayo itahusiana na kile ambacho kikiendelea.
Yeah. Yeah.
Lengo kubwa ni kusawazisha na nini.
Yeah.
Ile ilikuwa na maana gani kwako kwa
Ilikuwa ina maana kubwa sana kwangu, inamaanisha as in wasanii tukiwa kitu kimoja tutafika mbali. So ukiangalia kama Rayvanny na Harmonize ni watu wamekuwa pamoja, ni kama familia hivyo mpaka wakafika mahali. Yaani mpaka Rayvanny akaenda akashinda BET, Harmonize naye akashinda vitu vingine vingi sana, si ndio? So mimi nilikuwa naona niliandika hiyo ngoma inaitwa One Love by the way. One Love inamaanisha wasee yani wakuwe kitu kimoja, wapendane, hata nani Rayvanny akitoa ngoma, Harmonize aposti, nani Harmonize akitoa ngoma, Rayvanny aposti. So wasanii tuwe kitu kimoja na tutafika mbali juu si wote ni familia. Yeah.
Labda tumalizie na una haraka sana.
Hapana.
Okay.
Nilikuwa nafikiria
B Classic ni mmoja wa wasanii ambao wanatajwa kutoka Kenya, ni wanapenda kiki yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Napenda mizenguo, yes.
Kiki.
Napenda mambo ya vijana vijana kuwashawasha sana mitandaoni. Ni moja ya matukio, ni moja ni wewe pamoja na Otile. Ulijaribu kumwasha sana Otile kuna kipindi. Ukamwasha sana, ukamwasha, ukamwasha. Hatukujua kama mlimaliza, alafu baadaye ukaja kurudi tena kwamba bwana ameisha, sio ni nini, hatujua kinachoendelea katikati. Ilikuwaje mkamaliza? La kwanza. Pili, kuna clip moja ulikuwa unaenda Mombasa I think.
yeah.
Dada mmoja akaja akakuvamia pale hapo, pa, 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 akakukumbatia pale. Ni watu wakawa na comment as if kama ile picha ilitengenezwa, yani dada kaandaliwa kwa mimi nitashuka, wewe njoo, alafu na rekodi unaposti mtandaoni. Unahusishwa sana na hayo mambo. Hebu tuambie.
Tuanze na hilo swali la Otile. Otile ni bro wangu na chenye mimi nilikuwa namwambia, yani nilikuwa namwambia asilalishe. Ama I mean ameshashika local anafanya international. Umeona? So nilikuwa namwambia hivyo kwa ajili ya kumchangamsha tu kwenye game. Sio eti niko na beef na Otile ni nali ni cheki, si kama mabro tukayamaliza. Ndio hivyo yani.
Wewe uliona anakwama wapi?
Si ndio hivyo nimekwambia ameshashika local anafanya international. Sasa hapo international ndo aende. Nilikuwa namwambia aende yani.
Uliona kama anazubaa yani kivipi yani?
Si ndio? Sio unaona tu.
Tueleweshe kidogo.
Yaani
Funguka, funguka B Classic, funguka.
si unajua sitaki kumuongelea sana hapa juu. Mimi hapa na push kazi yangu. So chenye watu nataka watu wabaki wakijua Otile ni bro wangu na anaimba muziki mzuri, tunasapotiana. Si tunapendana sana hivyo tu. Yeah.
Sawa.
Hilo la pili,
Swali la pili la Mombasa.
La pili, ile ni love ya shabiki mwanangu, huwezi amini yani. Mimi nilifika tu airport. Mimi ni msanii nikiposti naenda mahali fulani. Nikafika airport nakutana na mtoto mzuri hapo hivyo amekuja speed na mabounce wangu nilikuwa nao wakaanza kumzuia mtoto analia pale nani shabiki tu. Shida yake alikuwa anataka tu tupige picha. So nikaona hii ni love ya shabiki, tukapiga picha na hiyo story ikaisha. So hakuna.
walikuwa wengi au walikuwa peke yake?
Walikuwa wasichana wengi sana, kulikuwa hata alikuwa na mabeshte wake.
Okay.
Sema yeye ndo alikuwa na ile yani anatamani tu yani kunikimbilia yani. Ushaona? Kitu kama hiyo, but alikuwa na mabeshte wake wengine wengi sana alikuwa amekuja nao. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia chain, nimeona chain fulani hivi.
Yeah.
Nikawa nataka kuifananisha na chain ya msanii mwingine Tanzania, lakini nikasema sina haja ya kuifananisha.
Yeah.
Tusikie kutoka kwako.
Yeah.
Ni nini kigezo kipi kinakufanya wewe uwe na chain? Yaani sehemu gani ambayo unahisi kwamba hapa nahitaji kuwa na chain?
Cheni ni muonekano mojawapo kwa msanii. Jua shabiki akiwa pale nje atatamani B Classic alivaa cheni fulani. Cha mimi niende nikaitafute. So hiyo ni muonekano tu kwa kama.